TV na msikilizaji wa redio Pambazuko. Leo masikio ya watu, macho yao yote yalikuwa kule jijini Dodoma kuhusiana na ajenda kuu ya kumteua makamu wa Chama cha Mapinduzi Taifa, na maanisha CCM, na wakati huu majibu tayari. Chama cha Mapinduzi Taifa kimemteua Stephen Wasira kuwa makamu wa Chama cha Mapinduzi ambaye atakayerithi au amerithi kiti cha Abdulrahman Kinana. Tukwambie tu halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi CCM imemteua mzee Stephen Wasira, kama ulikuwa hujui, kuwania nafasi ya makamu mwenyekiti bara wa chama hicho kurithi mikoba ya Comrade Abdulrahman Omar Kinana aliyejiuzulu nafasi hiyo. Mwenyekiti wa CCM Rais Samia ametangaza jina la Wasira ambaye amekuwa ndani ya chama hicho tangu kipindi cha tano na ni mwana CCM ambaye aliingia serikalini, bungeni na kuteuliwa kuwa waziri akiwa na miaka 27 tu. So watu wote walikuwa macho yao huko jijini Dodoma, na wakati huu utakuwa umefurahi. Lakini kubwa zaidi, Wasira tunamtazama kwa jicho la tatu. Kama tulivyosikia, ni muasisi kabisa wa Chama cha Mapinduzi toka tano hadi leo, na ameanza kuwa serikalini ukifuatilia umri wa miaka 27 ni mdogo kweli kweli. Wengi wamepongeza na wengi wameelezea CV yake kwa ujumla. Haya ndio tumekuletea UkayaTVonline, na mimi hapa ni Miss Kuruthum. Endelea kutufuatilia kujua zaidi na zaidi. Lakini mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameendelea kutekeleza ilani ya chama. Tumesikia viongozi mbalimbali wakizungumza, ikiwemo waziri wa maji Jumaa Aweso. Kwa upande wake amesema haoni haja ya kuwa mtu mwingine zaidi ya rais ambaye ametekeleza kwa upande wa Wizara ya Maji kumtua mama ndoo kichwani na mengine mengi sana ambayo watu wamezungumza, bila kusahau wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, viongozi wa chama, wajumbe wa mkutano mkuu na wasanii. Hapa namaanisha Bongo Flava, Bongo Movie pamoja na comedy. Tarejea kwako muda si mrefu na endelea kutufuatilia, lakini kubwa zaidi Stephen Wasira aibuka.